E bwana, mambo vipi? E bwana, mwaka mpya na mambo mapya. Mr. House nimekuja na kitu ambacho nadhani kwa kipindi cha nyuma ama miaka ya nyuma sijawahi kufanya. Mshanizoea nikiwa ofisini, labda nikiwa site na nini, lakini kwa sasa hivi mambo kidogo tunaongeza ili watu waweze kupata elimu zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekuja nacho kwa sasa hivi. Hii ni elimu, naweza kusema ni darasa la kupeana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Na katika hiki ambacho naenda kukifanya, nitakuwa naonyesha ramani, nitakuwa naichambua ramani, naonyesha mikato yake ya ndani, naonyesha body structure pande zote za nyumba, lakini pia kwa uchache nitakuwa naeleza baadhi ya material ambayo ya kuanzia kwenye nyumba yetu hii ama kwenye ramani ambazo nitakazokuwa naendelea nazo. Kwa hiyo ili kuendelea ama kupata mwendelezo wa hiki ambacho ninachokifanya, unatakiwa usubscribe, sababu ramani ni nyingi. Nitakuwa nachambua ramani mbalimbali na nitakuwa unaona floor plan yake pamoja na body structure yake. Mfano leo nimeanza kipindi changu, nina hii ramani hapa ambayo ni ramani ya bati la kuonekana. Hiyo ni kitu ambacho cha kwanza cha kunote, lakini pia na ramani ambayo ukiitizama kwa muonekano wa mbele tuna gebo, umeona bwana, lakini pia tuna floor plan hii hapa na tuna pande zote nne za nyumba ambazo ni hizi hapa. Na hii ramani tukija moja kwa moja kwenye swala zima la floor plan, nina floor plan yangu hii hapa ambayo hii floor plan yangu ina upana wa mita 18.2 kwa mita 12.1. Umeona bwana? Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20 ni ramani ambayo inakaa vizuri sana. Sasa moja kwa moja nikienda kuichambua hii floor plan yangu ni kwamba hapa ni sehemu ya varanda ambayo ukirudi huku panakuwa ni hapa. Umeona bwana, hii ndio baraza ya mbele na hapa kwenye mchoro inaonyesha ni sehemu hii hapa. Hapa kuna mlango wa kuingilia ambapo ni sitting room, na huku kuna mlango ambao ni huu hapa, kwa maana hiki unachokiona hapa kwenye body structure, mlango huu ndio mlango huu hapa. Kwa hiyo ukiingia moja kwa moja hapa unakutana na sitting room. Hii ni sitting room yetu, alafu kwa pembeni hapa kuna sehemu ya dining. Umeona bwana? Baada ya dining hapa unakuja hapa kuna open kitchen, kuna open door ambayo na yenyewe nayo kuna kitchen, na hapa kuna mlango wa store. Umeona bwana eh? Kwa hiyo store kuna jiko, alafu kuna dining, kuna sitting room. Sasa ukija kwa huku na kwenyewe kuna open door hapa ambayo inakupa access ya moja kwa moja kwenda koridoni na ambavyo unakuwa unaenda vyumbani pamoja na kwenye public toilet. Sasa tukija hapa moja kwa moja huku kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Hiki chumba ni master, kina choo chake ambacho ni hiki, lakini ukija hapa kwa hapa kuna choo cha public, alafu hapa kuna single room, alafu huku nako kuna master na huku nako kuna master. Kwa hiyo hii nyumba ina vyumba vinne, lakini master kubwa ni hii ambayo ana korido yake peke yake, lakini pia ana changing room kwa maana ya dressing room hii hapa. Hapa ana toilet. Kwa hiyo master kubwa ni hii na hizi nyingine master ndogo ambazo ziko mbili na single room moja pamoja na public toilet. Lakini huku kitchen ukirudi kwa huku unakutana na mlango wa baraza wa uani ambao tukija kwenye picha zetu za huku, mlango wa uani utakuwa kwa upande huu hapa, utakuwa kwa upande wa ubavuni. Nadhani mpaka hapo ushapata picha halisi ni kitu gani ambacho nakizungumza. Sasa kwa faida ya watazamaji, hii nyumba yetu bwana, kwa mahesabu ya haraka haraka tumetumia tofali. Tumetumia tofali ambazo tofali tumetumia hapo ni tofali 4200. Tofali 4200 utafanya mara bei. Tofali mara nyingi ni shilingi 1000 na kwa sasa hivi zimepanda, zilikuwa 1000 lakini kwa sasa hivi ni 1100. Kwa hiyo tunaweka 1100, utafanya mwenyewe calculation. Lakini pia tuna mifuko ya simenti. Umeona bwana, tukifanya idadi ya mifuko ya simenti tukipiga hesabu tunapata mifuko ya simenti isiyopungua. Ngoja tufanye hesabu, maana vitu vinaenda kwa mahesabu. Tunapata mifuko ya simenti 125 ambayo mfuko wa simenti sasa hivi ni shilingi 18,000 Twiga Plus. Twiga Extra ni shilingi 17,500. Kwa hiyo tukifanya Mara 18,000 kuna jawabu ambalo utalipata hapo mbele. Lakini pia tuna nondo hapa, tumetumia nondo kwa ajili ya kufunga mkanda wa chini, lakini pia kwa ajili ya renta. Hapa kwenye nondo, nondo zote kwa ujumla tuna nondo 78 katika hii project yetu yote, lakini ukinunua nondo 80 sio mbaya, na nondo moja sasa hivi ni shilingi 23,000. Hizi ni nondo za milimita 12. Tukumbuke nondo milimita 12. Lakini pia tuna mchanga hapa, tumetumia mchanga ambao mchanga tumetumia fuso 6 kwa ajili ya project yetu yote. Tuna fuso sita mchanga sasa hivi kwa fuso kwa maeneo ya Kibaha na kuendelea ni shilingi 70,000 mpaka 80,000. Tuweke shilingi 80,000. Kwa hiyo utafanya window shopping ya eneo lako ni shilingi ngapi. Lakini pia tuna kokoto. Tumetumia kokoto ambazo tumetumia kenta kwa ajili ya kumwaga zege la chini na kufunga mkanda wa juu. Tumetumia kenta, zile kenta ndogo, tumetumia kenta 4, ambayo kenta moja kwa ukanda wa Kimbezi mpaka na kuendelea Kimara wapi ni nini Kibamba na kuendelea Kibaha ni shilingi 180,000. Hapa tunazungumzia kokoto za Msolwa zile nyeusi thirikota, mkumbuke kokoto zinazotumika ni thirikota, ambao kenta moja ni shilingi 180,000. Kwa ukanda wa Kigamboni inafikaga mpaka 220,000, 250,000, kwa sababu hizi kokoto zinatoka Msolwa. Kwa hiyo kuzitoa mpaka kuzipeleka Kigamboni inakuwa ni faa kidogo, lakini kwa maeneo ya huku wanapata rahisi kwa 180,000. Mpaka hapo nadhani hivi ni vitu basic kabisa ambavyo vya kufanya ujenzi wako ukamilike. Lakini pia tuna mambo madogo madogo, tuna accessories. Tuna kundi la accessories ambazo kwenye accessories hapa kuna mbao, kuna misumari, kuna mambo mbalimbali. Umeona bwana, kuna binding wire, kuna vitu mbalimbali ambavyo vitatumika kwenye accessories. Mpaka maji tuweke shilingi 2,500,000. Umeona bwana, eh? Tukiweka 2,500,000 inatutosha sana kwa mambo madogo madogo. Kuna zoezi zima la kifusi ambalo wadau wengi huwaga wanajisahau nalo na mara nyingi wanakuwa hawalitendei haki. Kuna kitu kinaitwa kifusi. Kifusi ni kitu muhimu sana ambacho kinakuja kukaa kwenye, baada ya kufunga mkanda wako, unatakiwa yale mashimo kwa maana ya yale mashimo ambayo yanatengenezwa baada ya msingi kupanda zile tofali za kulala, inabidi yale mashimo yafikiwe na kifusi. Kwa kifusi mara nyingi sana kinauzwa shilingi 70,000, na kifusi mara nyingi tunatumia kifusi cha milioni 1 sometimes kulingana na ukubwa wa nyumba. Kwa nyumba kama hii kinaingia kifusi cha milioni 1. Utaniuliza why milioni 1? Ni kwa sababu na experience kubwa sana ya kifusi. Umeona bwana, nyumba kama hii unaweza kuleta gari za kifusi kwa laki laki, zinaweza zikaingia gari 10 hapa kubwa. Kwa hiyo ni shilingi milioni 1. Kwa mpaka hapo nadhani zoezi vitu basic vitakuwa vimekamilika kupata nyumba hii mpaka kwenye hatua ya boma. Tukija kwenye kupaua huko nadhani itakuwa ni kitu kingine, na tutaendelea, tutakuwa tunafanya muendelezo wa hizi ramani step by step. Kwa hiyo utapiga calculation hapo kutoka hapa mara hiyo, hapa mara hiyo, hapa mara hiyo, utapata jibu. Mwisho wa siku utakuja kuweka toto. Lakini pia naweza nikawasanua zaidi kuhusiana na ufundi wa hii nyumba. Ufundi wa hii nyumba mpaka kwenye hatua ya boma, fundi amekupiga piga sana. Umeona bwana, inacheza humu. Inacheza humu. Hii ni milioni 4 kuijenga nyumba hii mpaka kwenye hatua ya boma, lakini kuna fundi, inategemea na fundi wako, anaweza kukufanyia mpaka milioni 3, pia sio mbaya. Umeona, ukimpata fundi wa chini ya hapa usimpe kazi, kwa sababu hatomaliza kazi kama ambavyo inavyotakiwa. Kuanzia milioni 3 mpaka milioni 4 it's okay, inategemea, lakini kushuka chini ya milioni 3 kwa nyumba hii mpaka kwenye hatua ya boma ni uongo, mtasumbuana, mtapelekana polisi na mambo mengine yatakuwa yaani, hata kama atamaliza, lakini si kwa unavyotaka wewe, si kwa wakati, alafu ikawa chini pia ya kiwango. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa kwamba ni nini ambacho nazungumza. Sasa ukiitaka hii ramani inapatikana na ipo, ni wewe mwenyewe tu kufanya mchakato wa kuweza kufanya mawasiliano na Mr. House, na namba yangu ya WhatsApp ni hiyo hapo kama ambavyo unavyoiona. Unaweza ukanipigia, ukanicheki WhatsApp ama ukanipigia.
Kwa namba ya kawaida, lakini pia namba hiyo hiyo ya WhatsApp pia unaweza ukanipigia. Ramani ndio hii hapa, ramani safi sana, ramani poa sana. Mimi naitwa Mr House Decoration. Usisahau kusubscribe ili tuweze kukutana kwenye matukio mengine yatakayokuwa yanajiri, kwa sababu huu ni mwanzo, lakini tuna mwendelezo wa hivi vipindi na mwaka ndio umeanza na huu ni mwezi wa kwanza. Ni mwezi mzuri sana kujua bajeti za nyumba. Lengo na dhumuni, itakapofika mwezi wa tatu na kuendelea, unakuwa unajua ndani ya mwaka huu unaenda kufanya nini. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.